Television, the City Station.
Tuingie katika serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa wamoja. Watu hawa ndio mwenyekiti wakwambie tunamtaka mheshimiwa huyu awe mwenyekiti wa serikali za mitaa, sio sisi. Sisi hatuna chama, chama kiko kwa hawa watu wenyewe. Kwa hiyo nakuomba mwenyekiti, nenda kawasikilize hawa watu, wanayemtaka wape. Chagueni watu ambao watakuwa tayari kutetea maendeleo ya kwetu sisi. Msichague watu kwa mapenzi, msichague watu kwa rushwa. Chagueni watu wenye uwezo. Nyinyi wenyewe mnawajua, mimi siwajui. Mimi siji kupiga kura huku, nyinyi ndio mtakaopiga kura. Chagueni watu wenye uwezo, watu ambao wako tayari kuitetea Mwakidila, kuitetea Mwahako na kutetea kata nzima ya Masiwani. Hao ndio watu ambao mnatakiwa mseme.
Tukio ambayo itafuatiwa na matukio mengine kwa ajili ya kupokea wanachama wapya. Na wanachama hawa wapya ni wanachama ambao wameleta maombi ndani ya Chama cha Mapinduzi kutoka vyama vya upinzani. Tena wengi ni viongozi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kabla hatujawapokea, kishaleta maombi, tunawatathmini, tunawaangalia, tunawapokea kwa sababu hawana hila na hawana tatizo lolote na walikuwa na watumishi ndani ya jamii. Kwa hiyo wamekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Utaratibu wetu wakishafika tukishawapokea, ndio maana pale nimetangaza kwamba sasa maadamu mmepokelewa, bila shaka kutoka kwenye vyama vyenu, utaratibu mwingine utafuata kwa sababu mlikuwa viongozi. Kwa sababu sisi kupokea ni swala lingine, mwenye mamlaka ya kwamba sasa usiwe kiongozi yule mtu ambaye amechaguliwa ni mamlaka nyingine. Kwa hiyo wao tumewapokea sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunafurahia tumeongeza wanachama, na sasa tuna maombi mengi sana ya wanachama wa vyama vya upinzani kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kusema kweli ni wimbi kubwa mno, na kuanzia Jumatatu tumesema kwamba tutatenga muda kwa ajili ya kupokea hao wanachama pamoja na viongozi wote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, yoyote ambaye anaona kwamba kwa kweli serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imefanya kazi njema katika wilaya yetu, katika taifa hili, ili kumuunga mkono ni kuja ndani ya chama chake ambacho ndicho ambacho kimemwezesha kuunda serikali ambayo inaleta maendeleo ndani ya jamii.
Niseme kwamba siku ya leo katika utendaji wangu nina furaha hali ya juu kwa sababu nimetoka kupokea wanachama wapya 20 kutoka vyama vya upinzani. Nimepokea wanachama 20 kutoka chama cha CUF na nimepokea mwanachama mmoja kutoka chama cha ACT. Vijana wenzangu, kama mimi mtendaji wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, ningependa kuwaomba vijana wengine wote waje katika jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana, kwa sababu ukiwa ndani ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwanza utakuwa kijana madhubuti, kijana mwenye kujenga hoja na kuweza kuitetea nchi yako. Sasa hawa vijana wapya niliwapokea kutoka upinzani, kwanza nawakaribisha na nimewakaribisha kwa kuwapatia kadi ya Chama cha Mapinduzi. Lengo langu kubwa la kufanya kama mkakati wangu, wale vijana wametoka upinzani, hawajui siasa ya Chama cha Mapinduzi na wameshakuja. Nitachokifanya, tutaunda kambi ya Umoja wa Vijana ya wilaya ya Tanga mjini ili kuwasogeza karibu, tukae tusemezane nini kuhusu Chama cha Mapinduzi, ili wajue wamekuja kwenye Chama cha Mapinduzi, tunafanya nini, tunataka nini, lengo kuu kushinda chaguzi zinazokuja.
Mtu unapofanyiwa jema, una kila sababu ya kulishukuru jema ambalo umefanyiwa. Kitendo hiki si kitendo chepesi, ni kitendo kikubwa mno. Tunatoa shukurani zetu za dhati ya ndani ya moyo wetu kwa kutupokea katika Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa tabia ya Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na watu ambao wana akili timamu na ni watu wenye ustaarabu, wakasema hapana, ndugu zetu nyinyi tuwapokea. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sijanunuliwa isipokuwa nilipokuwa utendaji wa kazi ulikuwa unasuasua. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisumbuke? Kwa nini nipate tabu na wananchi wangu? Nirudi katika amani ili tuendeleze kufanya kazi. Sikununuliwa hata shilingi 100. Mapenzi na utendaji wa kazi katika chama.
Tanga Television, the City Station.